Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tupo ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na anwani ya hutuba yetu ya leo inasema unalitumia vipi kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na hili ni miongoni katika makumi bora kuliko makumi yote yaliyopita ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo Mama Aisha radhiyallahu anha ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhana, pindi inapoingia kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahya lailahu, mtume wetu Muhammad alikuwa anahuisha usiku wake, wa aiqadha ahla, na alikuwa anauamsha familia yake, washadda minzara, na mtume wetu Muhammad alikuwa anafunga kibwebwe, imana alikuwa anafunga mkanda, kwa maana alikuwa anajitahidi, anajibidisha katika swala zima la ibada ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi ndivyo alivyokuwa anafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, haikuthibiti kwa mtume kwamba alionekana yeye katika kumi la mwisho akifanya ibada ya swala tu peke yake, la, bali Muislamu kuna ibadati mbalimbali hufanya katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika masiku haya ya kuutafuta usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri ambao haupatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Muislamu, katika jambo ambalo watu wengi sana tumeliacha. Wengi tunapokuwa katika itikafu zetu mbalimbali tumebezi katika masala mengine, lakini tumeacha kitu kimoja muhimu sana, dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huisha usiku wako Muislamu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu, tena kumtaja kwenyewe kumtaja kwa wingi. Dhikrullah, kumtaja Allah. Sikiliza Allah anasema tena, wadhakirina Allaha kathira wadhakirati. Mungu anasema na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanaume na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hao amewaandalia msamaha na amewaandalia ujira uliokuwa mkubwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tunahuisha vipi usiku wetu huu? Wako wale ambao wenye imani ya sawasawa tangia mwezi 20 mpaka leo hawatoki misikitini, na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine atajiuliza, je, kama nitakaa msikitini masiku yote hayo nitakula nini? Maisha magumu. Sawa, unatoka zako asubuhi unakwenda kuhangaika, lakini baada ya kurejea Muislamu, dumu sana na itikafu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya yaliyobakia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikilize Mtume Muhammad anaposema, anasema sabaqa almufarriduna, Mtume Muhammad anasema wamewatangulia wengi kwa ujira wale mufarriduna. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, wama almufarriduna ya Rasulullah, ni wepi hao ambao ni mufarriduna wewe mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema adhakiruna Allaha kathira wadhakirati. Mtume anasema ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanawake, wanaume, na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanawake. Hawa wamewashinda wengi sana kwa ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu. Na Muislamu, ulimi wako ukijizoesha kila wakati kumtaja Allah, sikwambii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, inafikia mahala unakuwa waliyullah, unakuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, Mwenyezi Mungu yeye atakutaja mbele ya malaika. Nani leo anashughulika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sikiliza katika hadithi hii ya Abu Musa, anasema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Muhammad kuniambia mimi, ala adulluka ala kunuz min ala kanzi min kunuz aljanna. Aliniambia mimi Mtume Muhammad, aliniambia mimi mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kwamba je, nisikujulishe hazina miongoni mwa hazina za peponi? Abu Musa huyo. Fakultu, nikamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini usiniambie? Kwa nini usinijulishe? Mtume Muhammad akamwambia, faqala, Mtume akasema kumwambia Abu Musa aseme la haula wala quwwata illa billah. Muislam, neno hili la haula wala quwwata illa billah, hii ni miongoni katika hazina za peponi, na mtu mwenye kudumu na kuleta maneno haya akawa anayasema kila wakati, wallahi malipo yake, ujira wake ni mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ni miongoni katika hazina za peponi. Tudumishe usiku wetu, tudumishe qiyamul laili, tudumishe masiku haya 10 kwenye swala zima la kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tena katika hadithi ya Jabir, anasema an Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema nilimsikia mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu, akisema afdalu dhikri, dhikri iliyokuwa bora, dhikri iliyokuwa bora, la ilaha illa Allah, ni kusema la ilaha illa Allah. Nani leo anadumisha dhikri ya Allah? Wengi mara nyingi tukienda katika maitikafu humu twadumu na kusali tu na kusali, tunaacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kuna faida kubwa sana. Ulimi wako Muislamu ukijizoesha, ikiwa wewe ni mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inafikia hatua Mwenyezi Mungu anakuwa rafiki yako, unakuwa waliyullah. Inafikia hatua ukijizoesha ulimi wako Muislamu, hata ukiomba dua, ukiomba tu Mwenyezi Mungu anakupa hapo hapo. Mungu tayari ameshakuwa karibu na wewe kwa kujizoesha ulimi wako kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza maneno ya Mtume haya. Mtume anasema kalimatani, maneno mawili haya, khafifatani ala lisani, maneno haya ni mepesi katika ulimi. Maneno haya mawili ni mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini maneno haya ni mazito sana katika mizani. Maneno gani? Anasema habibatani ila rahman, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana maneno haya mawili. Maneno gani Muislam? Ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ni maneno ambayo Muislamu ukisema haya asubuhi mara 100 na ukasema haya jioni mara 100, wallahi kinachokuchelewesha wewe kuingia peponi ni kifo tu. Lakini nani anashughulika na kuyasema maneno haya? Mtume anasema maneno haya ni mepesi katika ulimi lakini ni mazito haya katika mizani. Nayo ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haya ni maneno na hizi ndio dhikri ambazo Muislamu ajitahidi sana kwenye kumi la mwisho la Ramadhani, kama atakuwa na kesha misikitini, Kama atakuwa anakesha nyumbani, Mtume alikuwa anashughulika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'ani kwa wingi sana, pamoja na ibadati mbalimbali ambazo kama Uislamu unaweza kuzifanya katika kumi hili la mwisho la kumalizia Ramadhani. Ndugu zangu, masiku haya yaliyobakia haya ni sawasawa na mwanafunzi ambaye kafanya mtihani, sasa anasubiri majibu. Na kwenye masiku haya yaliyobakia haya ndio wengi sana tunaferi Sheikh. Leo kuna baadhi ya watu wengine hapa yale mawazo ya Ramadhani tayari imeshahama katika vichwa vyetu. Sasa hivi hata akili yao wanafikiria masuala ya Idi tu basi. Story iliyopo mtaani ni Idi, sio Ramadhani tena Sheikh. Lakini masiku haya wenzetu wema waliopita walikuwa wanayatumia vizuri haya. Hii ni golden chance, hii ni nafasi ya dhahabu. Muislamu, kuna mtu mwingine hapo wallahi, tangia kumi la pili limeanza hili, halijawahi jicho lake kukesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizidi haipungui, yeye amekaa kwenye ma TV kuangalia masizoni, kuangalia sima mipira, kuangalia manini. Muislamu, haya sio masiku kujisahau kwenye mipira, sio masiku haya kujisahau kwenye mafilamu mbalimbali na kupoteza muda katika simu. Haya ni masiku ya kuyatumia Muislamu kutafuta usiku wa cheo, usiku ambao ukiupata mmoja ni sawasawa umefanya ibada ya miaka 83 na miezi 4. Kuna watu hapa mwaka jana tulifunga nao Ramadhani hapa hapa msikitini, wengine leo hawapo, tushawazika. Pengine mimi na wewe Ramadhani hii alhamdulillah tupo, pengine Ramadhani ijayo tusiwepo. Tumia fursa hii ndugu yangu katika imani. Hili jambo la kwanza ambalo ndugu zangu nilitaka tukumbushane. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, nalo tumejighafilika nalo, swala zima la kuangalia mayatima. Mayatima Waislamu leo mayatima tumewajengea vituo, wanakaa kwenye vituo. Sheria ilitaka sisi mayatima tuishi nao majumbani, lakini leo mayatima wako wapi? Wako vituoni. Sheikh, msikitini kwetu hapa Masjidi Islamia Buguruni Sheri, huu ni miongoni katika misikiti ambayo imebeba dhamana ya kuwatunza na kuwalea mayatima, mpaka baadhi ya vituo jirani wengine kimbilio lao ni hapa, na hata baadhi ya wengine wapo hapa. Sheikh, ndugu zangu, mayatima kuwavisha katika masiku yanayokuja haya na kuwalisha. Muislamu, kumlea yatima kuna fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, araaita alladhi yukadhibu bidin, umemuona yule ambaye anakadhibisha dini, fadhalika alladhi yad'u yatim, basi Mungu anasema huyo ndiye yule ambaye mwenye kumsukuma yatima. Kumsukuma yatima, ndugu zangu katika imani, sio kumkamata ukamsukuma hivi, la, kuto kumjali, kuto kumthamini. Leo angalia wazazi sisi hapa tunashughulika hivi sasa kuandalia mavazi ya Eid watoto wetu. Kila mmoja leo anakwenda mbio hapa kumshughulikia mtoto wake, ana nguo ya Idi mosi, ana nguo ya Idi pili, ana nguo ya Idi tatu. Tuangalie, ushamvisha wewe hata yatima mmoja? Je, katika mtaa wako unaoishi hakuna mayatima? Hakuna watoto ambao unajua hawa wanafaa kusaidiwa? Hawapo? Tumejisahau na jambo hili ndugu zangu Waislamu, sana sana sana. Kila mmoja wetu ndugu yangu asikubali Ramadhani hii ipite hivi hivi. Kama alichelewa mwaka jana, basi Ramadhani hii na yeye ajitahidi sana awe miongoni mwa mtu ambaye atampa furaha yatima, atampa furaha yatima. Mtume anasema kuna madhambi saba. Madhambi haya yanamwangamiza mtu, yanamzuia mtu asiingie katika moto wa jahannam, aingie katika moto wa jahannam. Madhambi saba. Katika haya madhambi saba kuna shirku billah, kuna kumshirikisha Mungu, kuna sihiri, uchawi, wa qatlu nafsi allati harama Allah illa bihaqi, na kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha isipokuwa haki, na vile vile wa akli riba, kula riba, wa akli mali yatima, na kula mali za mayatima Sheikh. Na wapo watu, baadhi ya watu wanakula mali za mayatima Sheikh, hawana hata woga, hawana woga kabisa, wanakula mali zao mayatima. Ndugu zangu, tujitahidi sana katika masiku machache yaliyobakia haya, Kama ulishamvisha mwanao tayari kapata, basi jiangalie kama kuna mayatima, kuna wasiojiweza, basi na wewe miongoni mwa watu ambao wenye kuwavisha ili kuwapa furaha siku ya Idi kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kisa kimoja Waislamu kinahuzunisha sana. Kuna mama mmoja, huyu mama alikuwa ameachiwa mayatima watatu. Ameenda misikitini lakini akapata mitihani, akaamua kwenda kujiuza mitaani. Sasa kuna gesi akawa amepanga. Sasa watu wakawa mshangaa, anatoka na akavaa hijabu vizuri, akirudi anarudi na mwanamume. Hata kabisa, mbona mama akajisiri vizuri, mbona na kila kingine mwanamume inakuwaje? Baadhi yao akasema labda pengine huyu mganga kienyeji au labda si na shughuli gani. Wakabidi baadhi ya watu wakamsachi ni mama kumuuliza. Kuna bwana mmoja akamfuata kwenda kumuuliza, mama, imekuwaje, mbona unakwenda alafu wewe ni mgeni unaingia na wanaume huyu unatoka? Yule mama baada ya kuuliza ile swali kwanza akaanza kulia, kalia sana. Akasema, wallahi kaka yangu, niliuliza mimi hapa nilipo ni mjane na sikuwa na maisha haya unayoona nayo. Hawa unaona naingia nao ndani, hao wote waenda kuzini nao, mimi najiuza. Sababu nini mbele yangu? Akasema nilikuwa na mume wangu, tulikuwa na uwezo wetu mzuri, baada ya kufariki ndugu wa mume wakatunyang'anya kila kitu. Watoto wetu walikuwa wanasoma shule nzuri, sasa hivi hawapo, hawasomi. Mwanangu huyu mdogo anasoma mpaka ada sasa hivi imeshinda kumlipia. Nikaenda msikiti mmoja kwenda kuomba msaada, nikapewa kiasi kidogo cha pesa kutosha. Nikatoka pale ili niende msikiti mwingine. Imamu akasema enda msikiti wa jirani. Nimeenda msikiti wa jirani, nasimama, nimemwambia imamu bwana kadha kadha. Imamu kasimama anazungumza, jamani, kuna mama yuko huko ana shida kadha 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 kadha. Kuna mwanamke mwenzio akaleta kimemo kwa imamu, akamwambia imamu, huyu mama ni muongo, alikuja msikiti fulani akachangiwa, huyu ni tapeli. Basi kina mama wenzio wakaanza kumpiga yule mama shekhe. Mama baada ya kupigwa akaona msaada msikitini imeshindikana, msaada kwa ndugu imeshindikana, kazi hapa nini? Mama akaingia mtaani akawa anajiuza shekhe, kwa ajili ya lishe watoto wake ambao ni mayatima. Leo Waislamu ingekuwa tunawaangalia hawa watoto hawa, kama wangewekewa utaratibu maalum wa kuangalia hawa, wasingehangaika hivi shehe. Mayatima sio kwa kituoni, ndugu zangu, tukae nao majumbani hawa, ili wahisi kana kwamba hawa ni wazazi wao, isiwepo tofauti baina yao na wengine. Lakini leo maskini ya Mungu hamna hali kama hiyo, shekhe wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye kumi hili la mwisho hili, ikiwa tunautafuta usiku wa cheo na ibadati mbalimbali, basi tusisahau swala zima la kuangalia na kuwahudumia watoto hawa ambao ni yatima. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa barul karim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah. Ndugu zangu, naendelea kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho kabisa la kumalizia, ndugu zangu Waislamu, ni hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha mtume au mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake zakatul fitri taharta lisaimi, hii ni kwa ajili ya kuwataharisha, kumtaharisha mfungaji min al-laghawi warafath, kutokana na michezo ya kipuuzi puuzi, matusi matusi na kadhalika, na yale mabaya ambayo akayafanya akiwa katika funga. Ndugu zangu, zakatul fitri Waislamu wengi tumeipuuza.
Wengi tumeipuuza. Na nikwambie ndugu zangu Waislamu, mavazi ya Idi si bora kuliko zakatul fitri. Leo kila mmoja ameshughulika na kuandaa mavazi ya Idi kwa watoto wake, kwa mke wake na kadhalika. Si mbaya, lakini je, umeiandaa zakatul fitri? Zakatul fitri ndugu zangu katika imani, zimefika nyakati zake za kutoa, ambayo kuanzia mwezi 28 Muislamu anaweza akatoa, mwezi 29 na hasa 29 kama utaonekana alhamdulillah, kama ukuonekana 30, lakini mwisho wake kutoa zakatul fitri kabla haijaswaliwa swala ya Idi. Ukitoa zakatul fitri baada ya Idi imeswaliwa, hiyo inakuwa ni miongoni katika sadaka, inakuwa sadaka miongoni mwa sadaka. Zakatul fitri ni nini? Wakati wa Mtume Muhammad walikuwa wanatoa ngano, shairi, tende, zabibu zilikuwa zinatolewa wakati huo, na wamepishana, wamekhtalifiana wanachuoni katika swala zima, kipi kitolewe? Je, kitolewe kile kile ambacho kilikuwa wakati wa Mtume ama la? Na hata kuna itirafu vile, je, itolewe pesa, gharama ya pesa, au itolewe chakula? Lakini Imamu Abu Hanifa yeye ndo kauli yake yenye nguvu sana katika hili, japokuwa alikuwa peke yake. Yeye amesema kwa wakati wetu huu pesa inafaa sana vile vile, na kama tukisema lazima tuwe chakula chakula tu, lengo la hadithi hii ya Mtume Muhammad linakuwa halipatikani, kwa sababu lengo lake ile siku ya Idi yule maskini asijisikie unyonge, ajisikie furaha na yeye. Mkisema mtoe mchele tu, mtoe mchele sawa, tushampelekea mzee Shomvi yule, ukampelekea kilo 2.5, ukampelekea kilo 2.5, ukampelekea mzee Shomvi amejaa yake 60 ndani, lakini hana mafuta ya kula, hana mkaa, hana mboga, anafanyaje? Atalazimika achukue tena ile mchele akauze ili aende akanunue nini? Akanunue mboga. Lakini kama utatoa pesa vile vile ni bora zaidi, Sheikh. Zakatul fitri ndugu zangu Waislamu ni chakula kinachopendwa na kuliwa katika mji husika, na hasa katika nyakati za sherehe katika mji wetu au katika nchi yetu Tanzania, hasa katika mikoa yetu ya pwani hii, chakula ambacho mara nyingi kinaliwa sana katika masiku ya sherehe, katika siku za Idi ni mchele, ni wali. Kwa hiyo Muislamu utatoa mchele kilo 2.5, lakini kuondoa mashaka basi malizia kabisa, toa kilo ngapi? Kilo 3. Na si mbaya yule unayempelekea ukampelekea, na kama una pesa zaidi ukampelekea kama ni mchele na ukampa na pesa vile vile, sio mbaya katika ile kujazia. Lakini kama ufahamu utaratibu wa kutoa, labda umfahamu nani anastahili kumpa, maana kuna kutoa nako kuna stahili yake. Isije mtu amekaa mbele ya watu shehe ukaenda kumtia aibu. Amekaa mbele za watu, umechukua michele yako na kwenda pale, bwana shehe, mzigo wangu bwana, zaka yangu bwana. Kweli atapokea, lakini binafsi atajisikia unyonge mbele za watu. Sasa kuna mwingine adabu ya kumpelekea mtu kitu kizuri hawezi. Basi mnaweza zaka zenu mkazipeleka wapi? Msikitini hapa, mkakusanya msikitini hapa, walilahi alhamdu, bila kukusanya hawa maimamu hawa kamati ya msikiti ndio wataangalia katika waumini wetu hapa, nani hali zake duni, nani fakiri. Kwa mfano msikiti wetu hapa Masjid Islamia hapa Buguruni, mara nyingi wasiojiweza hapa, mafukara hapa, maskini hapa, huwa hawapotei. Hata hii mkitoka hapo nje mnawakuta hapo nje. Kwa hiyo wanapatikana sana msikitini hapa. Kama utaleta hapa vile vile itakuwa ni aula, watu hawa watakwenda watagaiwa zaka zao hizo. Kwa hiyo Muislamu, Mtume anasema somo ya mfungaji inaning'inia baina ya mbingu na ardhi na wala haipandi ila bizakatul fitri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hotuba yetu, basi tujitahidi sana kutoa zakatu alfitri. Jambo la mwisho la kumalizia, nimezungumzia kuna swala zima la mayatima hapa. Waislamu hapa tunao mayatima na kuna watoto wanatakiwa nguo zaidi Waislamu. Imekusudiwa Ijumaa ya leo ndio ifanyike zoezi hilo. Watoto wao wako wengi, tukisema wote hawa mzigo wake ni mkubwa. Wako 25 ambao bado hawajapata mavazi ya Idi, wako 25. Tukasema Ijumaa ya leo angalau tuwachangie watoto 12.
Na hawa kila mtoto mmoja kwa yale mavazi ya kawaida, yani mavazi ya hali ya chini, kila mtoto mmoja anagharimu japo 50,000. Na haya ndio mavazi yale ya kawaida tu, 50,000. Ina maana hawa watoto sita hawa inakuwa laki, watoto 12 hawa inakuwa 600,000. Leo ni kuombeni Waislamu, baada ya kumaliza swala hii ya Ijumaa, tasimama hapo Waislamu kuitafuta shilingi 600,000. Kama watapatikana watu humu ndani kubeba jukumu hili, kama una uwezo kumvisha mmoja changia, una uwezo kumvisha watatu changia, una uwezo kumvisha wanne changia. Hizi ndio kheri Muislamu. Alafu unatoa katika mwezi wa Ramadhani, alafu unatoa kwenye kumi la mwisho, kumi bora kuliko makumi yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa niombe Waislamu, baada ya kumalizika ibada hii ya Ijumaa, tusiondoke Waislamu, tulifanya zoezi hili kwa pamoja, na kisha baada ya hapo tuondoke hapa kwa dua biidhnillahi taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai wal ba'til kiram amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa baqiyat al-ashrat al-kiram wa an azwajika al-Mustafa wa an al-ansar wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum wa ashkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.